السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. Tulizungumza katika hutuba ya wiki iliyopita na kukumbushana kunako swala zima na kuikumbuka siku ya kurejea kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ni ahadi ya kweli na Allah Subhanahu wa Ta'ala haendi kinyume na kiaga chake kile alichokiahidi. Sasa kwa kuwa siku hii ni siku nzito, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani sehemu mbalimbali akawa anatutanabahisha sisi na kutuzindua tusighafilike, na hilo ni kama tulivyozungumza katika hutuba ya wiki iliyopita. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Hajj anasema: ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum, enyi watu, ittaqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, mcheni Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Inna zalzalata saati shay'un adhim, kwa hakika mtikisiko wa kiyama ni jambo kubwa. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'ati, siku mtakapoiona, siku mtakapokiona hicho kiyama, tadhhalu kullu murdhi'atin amma arda'ati, atamsahau kila mwenye kunyonyesha kumsahau yule anayemnyonyesha, kukisahau kila anachokinyonyesha. Watadhau kullu dhati hamlin hamlaha, na atazaa kila mwenye mimba kuizaa mimba yake, hata kama mimba ni changa. Watara nasa sukara, na utawaona watu hali ya kuwa ni wenye kulewa, watu wanayumba. Wama hum bisukara, na wala wao hawajalewa, si wenye kulewa. Walakinna adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kali. Sasa kwa namna ambavyo siku hii ilivyokuwa nzito, Allah subhanahu wa ta'ala akatukumbusha sisi katika Qur'ani sehemu isiyokuwa moja, bali akatutaka sisi tufanye maandalizi. Katika aya tuliyosoma katika suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia ni pahala gani sisi tutanasuka, ni sehemu gani ya kukimbilia. Watazawadu, fanyeni maandalizi, fa inna khaira zadi taqwa, kwa hakika bora ya maandalizi ni ucha Mungu. Maandalizi mazuri kabisa na maandalizi yaliyo bora kabisa kwa ajili ya kukutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ni attaqwa, ucha Mungu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala akalieleza hili katika Qur'ani, na hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akalifikisha hili kupitia sunna zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tutakiwa tufanye maandalizi kwa ajili ya siku hii, kwa kuwa ni siku ambayo Hakuna kusaidiana wala hakuna mtu kurekebisha pale alipoharibu. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia mapema, fanyeni maandalizi, kila mtu afanye maandalizi yake binafsi. Hakuna kusaidiana, maana kidunia kuna hali fulani mtu unaweza ukasaidiwa na wenzako. Pengine nyinyi wasafiri mnalikata jangwa, pengine akatokea mtu akakupa hata funda moja la maji ukanywa, akakusaidia. Hilo linatokea, lakini sio akhira. Hivyo hivyo kurekebisha pale ambapo umeharibu kidunia na kimaisha haya tuliokuwa nayo. Pengine mtu katika uhai akaharibu sehemu fulani, na hilo pia linatokea katika mambo ya kibiashara. Pengine mtu katika wakati fulani mambo yakayumba, mtaji ukaanguka, lakini umri ukaenda, baadaye akaja kupata fursa nyingine akarekebisha. Kuna ukapita msimu fulani akarekebisha pale ambapo ameharibu, akarudi katika hali nzuri ya kiuchumi. Ni mambo yanatokea kidunia, lakini akhira ni jambo ambalo halipo, hakuna kusaidiwa wala hakuna kurekebisha pale ambapo mtu umeharibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hiyo ni siku ambayo haitomfaa mtu mali aliyokuwa nayo, wala banun, wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule ambaye amemwendea Allah Subhanahu wa Ta'ala na moyo uliosalimika, moyo uliosalimika na madhambi, moyo uliosalimika na kila aina ya uchafu, ukamwendea Mola wako hali ya kuwa umetakasika na moyo wako, huyo ndio atasalimika na siku hiyo. Lakini vitu vingine vyote vilivyobakia havitomnufaisha mtu mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuzindua sisi mapema na akatuambia watazawadu, fanyeni maandalizi, kila mmoja afanye maandalizi. Fa inna khaira zadi taqwa, kwa hakika bora ya maandalizi ya kukutana na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ni ucha Mungu. Sasa haya tunasema kwa kuwa nafsi zetu zilivyo ni za kujisahau mno. Sisi tunajisahau na tunaghurika na afya na umri tulionao. Ile neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umri na afya tukaitumia katika mambo ya ovyo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutanabahisha sisi ili mtu asije akaja akajuta mwisho wa siku. Maana majuto kama wanavyosema, majuto ni mjukuu, yani ni zao la fulani, ni zao la kitu fulani. Majuto hutokea baada ya kitu fulani. Sasa ili isije kukukuta hili, basi fanya maandalizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika suratul Fajr, yauma idhin yatadhakkaru al-insanu wa anna lahu dhikra. Siku hiyo atakuja kukumbuka mtu, mwanadamu atakuja kukumbuka, wa anna lahu dhikra. Lakini kutamfaa nini ya kukumbuka hali ya kuwa umri alipewa fursa, mtu alikuwa nayo, lakini umri aliumaliza katika mambo ya ovyo, mambo ambayo hayana manufaa mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mtu atakuja kukumbuka, lakini kukumbuka kwake hakutomfaa kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala hili amelieleza katika Qur'ani sehemu mbalimbali, akieleza namna hali za watu waovu watakapokuwa wamefika mbele ya Mola wao. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim, lau utawaona e Muhammad namna watu waovu walivyoinamisha shingo zao, inda rabbihim, mbele ya Mola wao. Na hii ni kwa majuto ya kwamba wamekwenda sifurul yadaini, mikono mitupu, hawakuwa na kitu ambacho kitawanufaisha mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Umri walipewa, lakini wakautumia katika mambo ya ajabu. Mtu anamaliza umri wake katika mambo ya ajabu. Muda wa kuswali hana, lakini muda wa kutizama mpira anao. Muda ukaa katika madarasa ya kusoma elimu na kumjua Mola wake, muda huo hana, lakini ana mambo mengi anayafanya, anautumia muda wake katika mambo ya ajabu ajabu. Sasa walau tara idhil mujrimuna nakisu, lau utawaona watu waovu namna walivyoinamisha shingo zao mbele ya Mola wao, wameinamisha shingo kwa majuto ya kwamba wamekwenda mikono mitupu, wakisema rabbana absarna wa sami'na, ewe Mola wetu, kwa hakika sisi tumeona. Absarna, tumeona yale tuliyoyafanya, matokeo yake tumeyaona. Wasami'na, na tumesikia.
Farji'na na'mal salihan inna muqinun, turejeshe duniani tukafanya matendo mema. Inna muqinun, hakika sisi tumekiri, tumeshakiri yale tuliyoyafanya, turudishe. Sasa haya ni yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hayatomfaa mtu kitu. Katika suratu Fatir Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema awalam nu'ammirukum, imekuja kama hivyo, watu wataomba kurudishwa duniani wafanye matendo mema. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawajibu awalam nu'ammirukum, nyinyi hatukupeni umri, ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, umri ambao anaweza kukumbuka ndani yake mwenye kukumbuka. Wajaakumun nadhir, na mwonyaji haja kujieni, mtume haja kufikieni, bali wale mawakala wa mitume wafuasi wao waliobeba sheria wakawafikishia ujumbe, ujumbe hauja kufikieni nyinyi. Fadhuqu fama lidhalimina min nasir, basi ionjeni adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fama lidhalimina min nasir, madhalimu leo hawana wa kuwanusuru. Sasa hii ni hali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza sisi ili tutanabahi, tujue ya kwamba kuna siku nzito iko mbele yetu, na fursa ya uhai ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutakatuitumie vizuri kwa muktadha yale ambayo yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala anayaridhia mambo hayo, isije kakufikia siku hii ukajuta. Katika ile suratul Fajr Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, mwanadamu atasema ya laitani qaddamtu li hayati, laiti yangu mimi ningetanguliza kwa ajili ya maisha yangu ya huku. Hapa ni baada ya kuyaona matokeo yake, amekwenda mikono mitupu, hakuna ambacho kitamnufaisha mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi tutakuwa tujue ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa fursa ya uhai, lakini hii ni neema, na mwenye kuitumia ovyo basi maangamivu ni kwake. Katika suratul Mu'minun Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi nyinyi mnadhani wanadamu kwamba sisi tumewaumba nyinyi kwa mchezo, kwamba mje tu duniani mcheze, umri wenu umalize katika mambo ya ajabu, alafu mkiondoka hapo basi hamna kingine kitachofuata baada ya hapo? Si kweli jambo hilo. Fataala Allahu al-malikul haq, ametakasika Allah Subhanahu wa Ta'ala mfalme wa haq. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, hivi mnadhani ya kwamba nyinyi tumewaumba, sisi tumewaumba nyinyi kwa mchezo na kwamba nyinyi kwetu hamtorudi? Fataala Allahu al-malikul haq, ametakasika Allah Subhanahu wa Ta'ala mfalme wa haq. La ilaha illa hu rabbul arshil karim. Wallahu ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira, amma ba'd. Katika mambo ya muhimu ya kuyazingatia sisi ni hili jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelieleza ukubwa wake katika kitabu chake, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam amelieleza jambo hili. Sisi hatupaswi wala hatutakiwi kughafilika kunako jambo hili, bali fikra zetu na akili zetu daima ziwe zinafikiria jambo hili, upeo wa kufikiria, na tusipitikiwe sisi na kughafilika kwa sababu ya afya na siha tulizonazo au na sababu ya mambo mengine ya kidunia ambayo yanatupitikia sisi kama ni sababu ya kujisahau. Kwa hakika sasa ukitizama mwelekeo wa watu utaona asilimia kubwa ya watu ni watu wameghafilika kunako siku hii, na hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'ani ukubwa wake na majuto ambavyo namna watu ambao watakavyojuta Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshalieleza hili. Sasa mihangaiko yetu na mambo yetu ya kidunia isiwe sababu ya kughafilika na kuisahau siku hii, tukaondoka hapa hali ya kuwa hatuna kitakachotusaidia mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mihangaiko Allah Subhanahu wa Ta'ala ameieleza hii katika Qur'ani, ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadihan famulaqihi, ewe mtu, ewe mwanadamu, innaka kadihun, hakika wewe ni mwenye kuhangaika, maisha yako ndo hivyo, unahangaika. Ila rabbika kadhan famulaqihi, lakini mihangaiko yako Zile tangu kuzaliwa, hizo harakati zako na mihangaiko yako yote, ila rabbika, wewe ni kuelekea kwa Mola wako. Kila sekunde inapokwenda basi ujue ndo taratibu unaelekea kwa Mola wako, famulaqihi, kisha utakutana naye. Sasa kuna hali mbili katika mihangaiko hii Allah Subhanahu wa Ta'ala akaitaja. Ima mtu atakuwa mihangaiko yake ameitumia katika hali nzuri ya kumtii Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, fa amma man utiya kitabahu biyamini, ni ishara ya kufuzu huyu. Hii mihangaiko yake na harakati zake za kilimwengu zilikuwa si sababu za kumtoa nje ya reli. Sasa fa amma man utiya kitabahu biyamini, ama yule ambaye siku hiyo ya mwisho atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, fasawfa yuhasabu hisaban yasira, huyo punde tu atahesabiwa hesabu iliyokuwa nyepesi. Ardhul yasir, atadhihirishiwa amali zake na hesabu zake kwa wepesi kabisa. Wayanqalibu ila ahlihi masrura, na huyo mtu atarudi kuelekea watu wake huko peponi, masrura, hali ya kuwa ni mwenye furaha. Kisha akasema Subhanahu wa Ta'ala kugeukia upande wa pili, wa amma man utiya kitabahu waraa dhahri, ama yule ambaye atapewa kitabu chake nyuma ya mgongo wake, fasawfa yad'u thubura, huyo punde tu ataomba kuangamia. Ya laitani kuntu turaba, laiti mimi ningelikuwa mchanga, ataomba kuangamia. Wayasla sa'ira, na mtu huyo ataingia katika moto mkali. Innahu kana fi ahlihi masrura, hakika huyu alikuwa huko duniani kwa watu wake ni mwenye furaha, akikaa na jamaa zake katika maskani zao, basi wana furaha wenyewe, wanacheka katika mambo ya kipumbavu, mambo ambayo yanamaliza umri wao. Alikuwa na furaha huyu kwa watu wake huko duniani. Innahu dhanna an lan yahur, hakika huyu alidhani, hakika yeye alidhani ya kwamba hatorudi kwa Mola wake. Bala inna rabbahu kana bihi basir. Iweje? Kwa nini asirudi kwa Mola wake? Inna rabbahu kana bihi basira, hakika Mola wake alikuwa kwake ni mwenye kumuona, Mola wake ni mwenye kumuona. Sasa hizi ni hali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza sisi na akatutanabahisha na kutuzindua mapema, tuchukue maandalizi kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo hebu tutumie fursa yetu ya uhai huu tuliokuwa nao na umri aliotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale ambayo yanamridhisha Mola wetu. Kwa kiasi kikubwa tumekuwa ni watu wa kughafilika, ibada zetu zikawa ni ibada za mtihani mtihani, lakini pamoja na hivyo tuna mambo mengi, mambo mengi ya ajabu ajabu, ibada zenyewe za mtihani. Sasa hebu tumia umri wako vizuri. Umri ni tunu, umri ni kitu adhimu ambacho kikitoka hakirudi tena. Hakuna fursa ya mtu kwamba umri wake utaisha alafu ataongezewa. Fursa hiyo hakuna. Tumia kile ambacho umepewa katika kumtii Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, iwe ni salama mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala hiyo siku ya mwisho. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قيم الصلاة.